Za benki za biashara kutoa mikopo zaidi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Cooperative Gideon Muriuki kwa upande wake ameunga mkono hatua hiyo ambayo alisema itaongeza msukumo wa ukuaji wa uchumi. Hayo yamejiri huku benki hiyo ikiwa ya tatu kutangaza mapato yake katika robo ya tatu ya mwaka huu baada ya benki za Equity na KCB. Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, benki ya Cooperative ilipata faida ya shilingi bilioni 10.9. Faida kutokana na hati za dhamana za serikali pia iliongezeka kwa asilimia 18 hadi shilingi bilioni 8.2. Gharama jumla ya matumizi iliongezeka kwa asilimia 9 hadi shilingi bilioni 35.2. Katika kipindi hicho hicho, mikopo na karadha iliongezeka kwa asilimia 6 hadi shilingi bilioni 268.9. Maekezo katika hati za dhamana za serikali pia yaliongezeka kwa asilimia 13.7 hadi shilingi bilioni 94.6. Katika kipindi hicho, tawi la Sudan Kusini lilinakili faida ya shilingi milioni 174.7 kabla ya kulipa ushuru, huku tawi la ushauri na huduma ya bima likipata shilingi milioni 511.1. Muriuki alisema benki hiyo imefanikiwa kuhamisha asilimia 89 ya huduma zake kwa wateja hadi mifumo tofauti ya huduma kama simu za rununu, mitambo 586 ya ATM mtandaoni na zaidi ya mawakala 16,000 wa huduma ya Cooperative kwa jirani.